Hatimaye rasmi baada ya mechi kuweza kumalizika kati ya timu ya Simba Sport Club dhidi ya timu ya Namungo FC ya kutoka katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale mjini Lindi Mtwara, huku tukishuhudia kwamba mpaka dakika 90 zinamalizika timu ya Simba Sport Club bao 3, timu ya Namungo FC bao 0. Lakini pia kubwa zaidi ni kuhusiana na matukio makubwa mawili ambayo yaliweza kuonekana katika mchezo huu hapo hivyo. Kwanza kabisa, tukio la kwanza kabisa lilikuwa ni tukio la mchezaji ambaye aliweza kupewa kadi nyekundu Mukombozi. Hii ni baada ya kusemekana kwamba alifanya tukio la lisilo la kiungwana kwa mchezaji wa Simba Sport Club Leonel Ateba Mbida, na hali ambayo ilipelekea mwamuzi wa mchezo huu hapo hivyo kuamua kumpa kadi nyekundu moja kwa moja, hali ambayo ilipelekea wachezaji wa Namungo FC kucheza wakiwa pungufu, nikimaanisha kwamba wakiwa 10 uwanjani katika mchezo huu hapo hivyo tajwa. Lakini pia vile vile TFF wamekuja na kusema kwamba ile kadi nyekundu katika picha mjongeo za kamera za Azam TV zimeonyesha kwamba kulikuwa hakuna tukio lolote lile kubwa, na kutokana na kwamba walikosa zaidi vithibitisho rasmi wameweza kufuta kadi nyekundu ya mchezaji huyo hapo hivyo wa timu ya Namungo FC Mukombozi. Lakini pia vile vile Daniel Amoh ambaye aliweza kuweka kitu cha ushirikina golini kama walivyoweza kutafsiri TFF, ameweza kupigwa faini ya jumla ya shilingi 500,000 kama faini ya kufanya ushirikina, wakati ambapo mchezaji wa Simba Sport Club Leonel Ateba Mbida alikuwa anapiga penati baada ya kuweza kufanyiwa madhambi katika eneo la boxing. Je, kama mdau na maoni gani kuhusiana na kadi ile pale nyekundu? Wewe unahisi mechi hii hapa ilitawaliwa na vitu gani? Kwa sababu Namungo FC waliweza kuweka uchawi golini, wamepigwa faini ya jumla ya shilingi 500,000. Lakini pia kwa upande wa referee, ushahidi umeshindwa kukosekana wa kiuhalisia haswa kukamata ile tukio vizuri. Hivyo basi ile kadi nyekundu baada ya timu ya Namungo FC kupeleka malalamiko, kadi nyekundu imeweza kufutwa. Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare ukitoa maoni yako kuhusiana na mwenendo wa ligi kuu Tanzania bara kuelekea mchezo wa dabi wa tarehe 8, mchezo ambao unakuwa unaacha msisimko mkubwa ndani ya mioyo ya watu tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024, dabi ya Kariakoo, dimba la Benjamin Mkapa. Je, unahisi kitu gani kitatokea? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare pia.